Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amewaonya wafanyakazi wa umma humu nchini wanaojihusisha na uuzaji wa mbolea za nafuu zinazotolewa na serikali. Rais Ruto amesema kuwa mpango huu haupaswi kuingiliwa na mawakala kwa kuwa ndio njia pekee ya kupunguza gharama ya maisha humu nchini. Rais amesema hayo katika kaunti ya Nyandarua ambapo pia anashikilia kuwa hakuna viongozi wa upinzani watakaojumuishwa kwenye serikali yake. Stephen Letoo anatuarifu zaidi.
Rais William Ruto ameendelea na ziara ya maendeleo nchini leo akitua kaunti ya Nyandarua ambapo alizindua ujenzi wa kilomita 400 ya barabara na kuahidi kujengwa kwa masoko 10 ya kisasa kaunti hiyo. Rais Ruto akitumia fursa hiyo kuwafokea na kuwaonya wale watakaopatikana wakitia ufisadi kwenye mpango wa kutoa mbolea nchini, akiongeza kuwa kila mkulima ana haki ya kupata mbolea ya bei nafuu kutoka kwa serikali.
Na tumekubaliana pia hatutaki brokers na hatutaki watu wa katikati. Tunataka mkulima apate mbolea bila ya kusumbuliwa. Tumekubaliana? Na ndio sababu hiyo tumeanzisha kusajili wakulima tena.
Gavana wa kaunti hiyo Kiarie Badilisha amemtaka rais kutenga kwenye bajeti ya kitaifa pesa za kujenga viwanda vya kuboresha mazao kutoka mashambani.
Mnasikia tumepewa 250 million na sisi tunaongeza. Kwa mara ya kwanza tutakuwa na value addition hapa Nyandarua.
Wewe ulitueleza pesa tutaweka kwa mfuko, na nakushukuru sana kwa sababu ya Hustler Fund, kwa sababu sasa hatuendi kwa Shylocks na hatuendi kukopa kwa ile interest rate ya juu.
Mbali na haya, Rais Ruto kwenye ziara hiyo amewataka viongozi wa upinzani kumpa nafasi ya kutoa huduma kwa Wakenya.
Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote.
Rais amekashifu upinzani akisema mipango yao ni kuhujumu utendakazi wa serikali.
Mimi nimewaletea mawaziri wakuje bunge, muwaulize maswali, muwaulize mambo ambayo wananchi wamewatuma, badala ya kushughulika na kuuliza maswali wa bunge kule bunge, mnapanga maandamano, mnaharibu mali ya wananchi.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Hali ya usalama.